Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Hivi inawezekana mjukuu wangu akawa ni babu yangu wa kale? Yesu ni mwana wa Daudi, lakini ni Bwana Mungu wa Daudi. Tafakari ya neno la Mungu, Juni tarehe ya 5 mwaka wa 2026. Na somo la Injili linatoka Marko sura ya 12 aya ya 35 hadi 37. Mosi, Yesu anauliza swali la kushangaza. Akiwa hekaluni, Yesu aliwauliza walimu wa sheria, imekuwaje waandishi wa sheria wanasema kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Wayahudi wote walikubaliana kwamba Masihi au Masiha angekuwa wa ukoo wa mfalme wa Daudi. Hili linatokana na ahadi za Mungu kwamba mfalme wa milele angekuja kutoka katika uzao wa Daudi. Kwa hiyo walipojibu kwa kuwa Kristo ni mwana wa Daudi, walikuwa sahihi. Lakini Yesu akaongeza swali lingine gumu zaidi. 2. Zaburi ya 110 aya ya kwanza inasema hivi. Yesu alinukuu Zaburi ya 110 aya ya kwanza. Bwana alimwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume hata itakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Katika maandishi ya Kiebrania maneno haya ni kama katika maandishi ya Kiebrania maneno haya ni Yahweh alimwambia Adonai wangu. Yahweh ni Mungu mwenyewe. Adonai maana yake ni Bwana au mtawala. Daudi anasema kwamba Mungu anamwambia Bwana wangu. Swali ni hili: kama Masihi au Masiha ni mwana wa Daudi tu, kwa nini Daudi anamwita Bwana wangu? Tatu, katika utamaduni wa Kiyahudi, kwa kawaida baba alikuwa mkubwa kuliko mwana. Babu hakumwita mjukuu wake bwana wangu. Daudi alikuwa mfalme mkuu kabisa katika historia ya Waisraeli. Kwa hiyo ilikuwa jambo lisilo la kawaida sana kwa Daudi kumuita mmoja wa wazao wake bwana wangu. Hapo ndipo Yesu anataka watu wafikiri zaidi. Yesu anafunua siri ya Masiha. Walimu wa sheria walijua kwamba Masiha angekuwa mwana wa Daudi, mfalme wa Israeli, lakini hakuelewa kwamba Masiha angekuwa zaidi ya mwanadamu. Yesu anaonyesha kwamba Masiha ni mwana wa Daudi kwa upande wa ubinadamu wake. Ya pili, Bwana wa Daudi kwa upande wa umungu wake. Hii ndiyo siri ya umwilisho, yani incarnation. Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi, lakini kabla ya Daudi kuwepo, yeye alikuwa tayari yupo kwa sababu ni mwana wa Mungu wa milele.
Kwa nini waandishi hawakumjibu? Kwa sababu swali hilo halikuwa na jibu ndani ya fikra zao za kawaida. Kama Masihi ni mwanadamu tu, haiwezekani kuwa mwana wa Daudi. Lakini kama Masihi au Masiha ni Mungu aliyefanyika mwanadamu, basi inawezekana kuwa mzao wa Daudi kwa mwili na Bwana wa Daudi katika umungu wa Kikristo. Hilo ndilo jibu ambalo hawakuweza kulitoa. Sita, Yesu anakaribia kufunua umungu wake. Hii ni moja wapo ya sehemu chache sana ambapo Yesu anawafanya watu wake wawafikie hitimisho kwamba yeye ni zaidi ya nabii, zaidi ya mwalimu na zaidi ya mfalme. Hakusema moja kwa moja mimi ni Mungu, lakini alitoa ushahidi wa maandiko unaoonyesha kwamba Masihi anayesubiriwa lazima awe na hadhi ya kimungu. Ndiyo maana umati wa watu ulimsikiliza kwa furaha. Waliona kwamba Yesu alikuwa anawashinda waandishi wa sheria kwa hekima ya maandiko. Ujumbe wa Kristo kwetu. Watu wengi humkubali Yesu kama mwalimu mzuri, nabii mkuu au mwanapinduzi wa kidini. Lakini Yesu anataka tuende mbali zaidi. Swali lake la msingi ni je, unamwona Yesu kama mwana wa Daudi tu au kama Bwana wako? Imani ya Kikristo inasimama juu ya ukweli huu. Yesu ni mwanadamu wa kweli aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi, lakini pia ni Mungu wa kweli, Bwana wa Daudi, mwana wa kanisa na Bwana wa ulimwengu wote. Yesu kwako ni nani? Naomba uandike kwenye comments hapo chini. Tafadhali usiache kusubscribe, share na like katika Habari Njema channel. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.